Umetamatika. Alama tatu ngumu mmezipata kwenye uwanja wa Azam Complex.
Bwana usafiri.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwakabili Dodoma leo?
Swali lako unasemaje? Kwa mkanichanganya.
Ngumu kiasi gani kuwakabili Dodoma leo?
Yes, kwanza si tuseme alhamdulillah bwana. Tumepata point tatu muhimu kwelikweli kwenye safari yetu ya kutetea uchampioni. Na mimi kwenye mchezo wa leo nichague engo muhimu sana ambayo ina faida kubwa kwa ajili ya mpira wetu. Kumekuwa na tabia ya upotezwaji wa muda wa mchezo. Tabia ambayo kadri siku inavyozidi kwenda mbele inazidi kushika kasi. Ndugu zangu niwaambie, FIFA wanapo encourage sana mpira uchezwe, sio kwa sababu ya faida ya timu moja. Wala sisi tunavyosema hapa, hii tabia sio nzuri kwa ajili ya football, sio kwa sababu ya Yanga icheze muda mwingi. Ni kwa sababu ya kuheshimu mashabiki ambao wanalipa viingilio vyao kuja uwanjani, ni kwa sababu ya kuheshimu mashabiki ambao wanakaa mbele ya TV kufuatilia mechi. Hakuna namna shabiki akalipa mpira kuangalia dakika 90 alafu akashuhudia mechi kwa dakika 60. Hakuna faida yoyote. Na ndio maana FIFA wamekuwa wakiencourage sana, wamekuwa wakali kuhakikisha wanazungumza na waamuzi kuhakikisha wanazingatia muda. Mnafuatilia sasa hivi Europe, kipindi cha kwanza mechi sio ajabu kasikia dakika 10 zimeongezwa, kipindi cha pili dakika 10 tena, ni kwa sababu wanataka dakika 90 zifikiwe vile vile ili watazamaji ambao wanalipa viingilio vyao wapate kuenjoy. Kwa hiyo hii tunalizungumza leo si kwa faida ya Yanga, ni kwa faida ya ligi yetu pia, kwa faida ya mpira wetu. Ligi yetu inashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Si bahati mbaya, maana yake ina audience kubwa ambayo inafuatilia. Tusipokuwa wakali wenyewe kwa wenyewe, maana yake tunakwenda kuidogosha pia ligi yetu. Hatuikomoi Yanga kwa sababu tukiacha hivi endelee, itakuja mechi nyingine huko Mtibwa labda na Kagera, itakuja mechi EF na Singida, mchezo huu utaendelea. Kwa hiyo mwenye mamlaka nafikiri wameona na wana kila sababu sasa kurudi kuzungumza na waamuzi, kuhakikisha waamuzi wanakuwa wakali kwenye pitch ili mpira uchezwe kwa dakika zake. Kwa hiyo kwa mechi ya leo mimi ukiniambia ni highlights, nafikiri huo ndio ujumbe muhimu zaidi kuliko point tatu zilizochukua. Kwa sababu hizi point tatu za leo tumesema alhamdulillah, lakini tusiporekebisha hili jambo bado kuna mzigo mzito huko mbele. Tutakuwa tunacheza mechi kwa dakika 20 au dakika 30 alafu na mechi imeisha, endeni nyumbani. Hiyo haiwezi ikawa football. Kwa hiyo ni waombe wenye mamlaka wajitahidi kuitazama vizuri jambo la muda ili mashabiki waenjoy kile ambacho anakilipia ukipata.
Mmewa prove wrong wale ambao wanajiapiza kwamba mpati ubingwa kwa kuchukua alama tatu leo.
Hatuja prove wrong leo, tuta prove wrong mwisho wa msimu. Hichi ambacho kinatokea hapa kinakwenda kuthibitisha maneno ambayo niliyazungumza miezi miwili mitatu iliyopita. Yaani kimsingi mimi unajua nina uwezo wa kuona mbali. Nilivyotazama mechi chache za mwanzo mwanzo nikawaambia wana Yanga, kama kuna msimu mgumu Yanga tuko nao basi ni msimu. Muda huu anakula mtu tano anakula mtu tano, lakini niliwaambia kauli, kama kuna msimu mgumu ni huu. Kwa sababu gani? Dhamira ya watu Yanga isiende back to back mara tatu ni kubwa sana. Sasa hii dhamira hatuwezi kuachia kwa maana wachezaji peke yao. Lazima kama taasisi yote kama Yanga tushirikiane kuwapa support wachezaji, kuwapa support benchi la ufundi, kuwapa support viongozi. Tuwe wamoja ndio tutaweza kuchukua uchampioni. Kwa hiyo mimi kipindi kile mtu anakula tano nilishaona mbali, nikawaambia huu msimu ulivyo utatupa shida, ila tukishirikiana tukiwa wamoja, kama leo unaona crowd yote inajaribu kuhamasisha kupush wachezaji, basi tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu, niliona mbali, niliona mbele. Wakati watu wengi wana furaha, nikawaambia tuweni makini. Huu msimu, hizi raha hizi, kuna watu wametuandalia kisiki mbele, tutajikwaa alafu tuanze kutafutana. Hapa kwenye raha tuanze kujirekebisha. Nashukuru Mungu ligi imesimama, ilivyorudi tu michezo hii miwili, watu wanasema Ali ulisema, ni kweli nilisema, na natakiwa tushirikiane wana Yanga kuhakikisha tunaivusha timu yetu. Na hichi kipindi cha muda tu. Hichi kipindi ni cha muda, tukivuka hapo wakiona tuko imara, hakuna mtu atasogelea tena.
Ali, tumeona leo Pacome Zouzoua amecheza namba 10 tofauti na namba 8 na pembeni ambavyo wengi wamemzoea hivyo. Namba 10 tumezoea Aziz Ki anafanya hivyo. Tuambie kuhusiana na kiwango chake
No, Pacome nafikiri unahitaji siku nzima kuelezea performance ya Pacome hata kama alicheza dakika 20.
ya namba ambayo amecheza leo.
Yes, unahitaji siku nzima kumuelezea Pacome kwa sababu kuna touch, kuna dribbling, kuna passing, kuna vitu vingi ambavyo ukavielezea kumuelezea Pacome. Hicho ndio kiwango chake. Shida ni kwamba leo amekosa goli au assist, lakini ndio kiwango chake cha kila siku. Anaweza ka create nafasi, akatengeneza shambulizi. Ndio Pacome yuko hivyo. Leo amecheza namba 10, tunaamini inshallah kwenye mechi inayofuatia Pacome anaweza akacheza namba 5 kwa sababu ana uwezo wa kucheza nafasi yote kiwanjani isipokuwa goalkeeper. Kwa ni kiasi cha Master Gamondi kuamua. Nakumbuka mechi ya FA hapa dhidi ya nani wale waliotoka Njombe wale. Housing alicheza namba 9 Pacome, leo namba 10. Kwa hiyo Mashujaa nawaambieni tumeona posti yao.
Sisi tunakwenda kuzindua jengo la kihistoria, wao wameliweka maji. Lile limetukwaza. Waambieni mashujaa limetukwaza. Kama kuna mtu anatakiwa wamlaumu, na hivi tunavyopitia pitia hivi tunatafuta mtu wa kuinuka naye. Hey. Mechi ni juma ngapi? Inshallah. Waambieni mashujaa tunakutana. Jengo letu wamelijaza maji. Tutalizindua Jumatatu, tutakuja kuwaonyesha hapa jengo la Yanga linafananaje hapa Azam Complex.
Ali, michezo 13, alama 34, mmekaa kileleni. Hii inakuwa ina ishara gani kwenu?
Yaani leo nina raha sana. Hebu kwanza niuangalie msimamo. Washa post eh? Na raha.
Sijajua vizuri, lakini ninachokumbuka ni kwamba kwa sababu mmepata 3
Unajua tulikuwa mimi wallahi nilikuwa napata shida, yani nikiwa ni
na Azam kukaa pale juu
Alafu hawa Azam unajua kama kuna timu ambayo ngoja kwanza. Huu hapa.
tayari
34 hiyo.
Yanga huyu hapo huyo 34, alafu timu ndogo zinafuatia huku chini.
61 shuka shuka.
Na moja shuka shuka chini. Sasa hapa kidogo unaweza tena, ngoja ni screenshot.
kwamba huenda ukatoka hapo au?
Yaani leo msimamo unapostika, hamna unapostika. Wako jua toka juzi tulikuwa hatuwezi kupost msimamo, unapost unajificha timu yako kuna nafasi ya ngapi huko.
Mbona upostia hapa hapa Sheikh?
Na post hapa hapa. Tena naanzia status ambako watu wengi wa namba yangu waone kwamba tumeshakaa kileleni.
Hapa hapa.
Yanga hao kileleni.
Sawa, Ali
Na hatutoki tena.
Tuambie sasa hiyo ina maana gani kwenu?
Ina maana kwamba hapa ndo tumefika. Yaani tumefika tulipokuwa tunapahitaji.
mna tembo na nyinyi.
Number 1. Namba, andika namba 1.
One.
Je, sio namba yangu?
Vizuri.
Utaona status hiyo namba 1.
Ngoja kwanza niangalie mimi nifungue kwanza nione.
Angalia na wewe. Tumeshakaa pale ambako tunastahili kukaa.
Ujio wa namba 9 mpya Joseph Guede.
Joseph, sio Gwede baba, ni Joseph Gede.
Gede.
Huyo akuwepo kwenye semina eh? Niliendesha semina na waandishi ya siku 3 namna ya kutamka jina la mshambuliaji wetu. Sio Joseph Gwede, ni Joseph Gede. Leta swali.
Sasa ujio wake, na wakati unaongea leo kwenye press uliongea kwamba Diarra na Aziz Ki wanatarajia kurudi.
Yeah.
Unajua Aziz Ki ndo mfungaji bora wa kile kikosi cha Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo
Sio kocha cha Yanga, mfungaji bora wa ligi yote, goli 10.
wa ligi yote.
Yeah.
Kwa hiyo uwepo wake Aziz Ki unaona ukimnufaisha Guede kutokana na hali ya kikosi inapoendelea mazoezini.
Sisi kwanza tuna furaha kubwa na Joseph Gede, namna ambavyo kwa kipindi kifupi ameweza kuingia kwenye timu. Watu wengi wasiojua mpira huwa wanamjaji strikers kwa namba za magoli peke yake, lakini sisi tunaangalia mchango wake kwenye timu, na ameingia kwenye timu kipindi cha hivi karibuni. Kila anayejua mpira anasema pale Yanga wamepata mtu. Kwa hiyo ni kiasi cha yeye kuingia sasa kuanza kufunga na magoli. Mimi jambo naweka nalo ndugu zanguni, magoli yatakuja tena mengi tena ya kutosha kutoka kwa Joseph Gede. Ni swala yeye kuendelea sasa. Hatua namba 1 ambayo ni ngumu ni kuzoea mazingira ya timu na kuingia kwenye mfumo. Sasa ameshaingia, anaweza akalinki vizuri, anaweza akafanya hivi, ni kiasi sasa kutia mpira kambani. Akishafanya hapo yatakuja magoli ya kutosha kabisa kwa Joseph Gede.
Kwa wananchi.
Yanga kitaulo kimesumbua leo hali.
Kitaulo kipi?
Kuna tukio lilitokea pale, meneja alimwagiza Dickson.
Cha
Watoe kitaulo?
Mtu akaenda kutoa kitaulo kwenye goli.
Ah, mimi sikuona hiyo, sikuona.
Hujaona?
Siku mimi nilichoona goalkeeper wa Dodoma amedhalilisha rasta. Yaani kitendo cha kuwa mtu una rasta alafu unalala muda wote unadhalilisha rasta.
Haitakiwi.
Rasta zina heshima yake. Huwezi kuwa rastafari alafu unakuwa line line kidogo tu unalala, kidogo tunalala. Nafikiri jumuiya au chama cha wenye rasta watakuwa na kikao naye kesho.
Tayari Babiloni huyo.
Usicheke. Wewe si hizi pia zipo hizi. Hamumuiti kwenye kikao yule.
Huyo Babiloni.
Yaani yule jumuiya ya marastafari kesho ana kazi naye yule. Hauwezi kuwa rastafari mgumu. Wewe dakika chini. Chini. Sasa kama alikuwa anataka mchezo wa kulala, mbona michezo iko mingi ya kulala?
Kama